Wanapenda nini kwako?
Wanawake inategemeana.
Nategemea na nini?
Nadhani mtu akiwa kwa nje hivi anaweza kaona ule ni kijana fulani tu hivi yupo yupo au hivi, lakini mimi ni mwanamume.
Okay, sawa.
Yes, na
Wewe ni mwanamume. Unadhani wao wanapenda nini kwako? Ndo swali.
ni mtu ambaye nikikaa na mwanamke ana feel yuko na mwanaume. Ni mtu ambaye akikaa na mwanamke basi akiondoka lazima mwanamke ammiss sana.
Hiyo ndo sifa yako, si ndio?
Yani nikakupa mgongo tu lazima unimiss.
Okay.
Yeah.
Unajua kupika?
Kupika sijui.
Okay.
Yes, kupika sijui, hata chai naunguza.
Nice one.
Yeah.
Mwanamke wako wa kwanza ambaye ni anajulikana kutoka naye alikuwa nani?
Mwanamke wangu wa kwanza.
Ambaye anajulikana.
Celebrity ni mmoja tu.
Ambaye ulimuoa.
Yeah.
Okay.
Unajua mi ni mkaka mwenye future. Kwa kama ni mkaka mwenye future sio mtu wa kurukaruka sana. Nikiwa sehemu moja ndo niko hapo hapo mpaka nitakapo move on.
Okay. Naona unatengeneza nani hapa? Unatengeneza mazingira. Sawa. Hapo hapo kwenye mapenzi na wanawake inabidi tubaki kwa sababu kulikuwa kuna story moja kubwa hivi.
Yeah.
Ndoa yako wewe na huyo ambaye anajulikana.
Yeah.
Mlipooana story ilitoka kama ni kiki tu, kama pengine labda mnatengeneza video.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini baadaye ikajulikana kwamba ni ukweli mmeoana.
Tumeoana. Ndio. Ndio.
Kama hautojali, unaweza kuniambia mlikutana vipi na iliwachukua muda gani mpaka mkasema you know what, tuoane tu?
Yeah. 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 Kwanza aliyetukutanishaga alikuwa ni marehemu Agnes.
Masogange, Mungu amrehemu.
Yes. Mungu amrehemu. So ilianza tu kwenye urafiki, tukajikuta tu hiyo tuna date kisirisiri, tulienda kama miaka miwili fulani hivi na ushee. Kwa dakika ya mwisho tukaona tumejificha sana. Bora tumalize. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Lakini ilienda speed sana. Yaani ilikuwa tu vibe watu waamka Jumanne fulani basi Ijumaa tumalize. Imeisha, Ijumaa kweli ikaisha.
Nice.
Yeah.
Kuna majuto yoyote katika maamuzi yako hayo ambayo umefanya?
Yalinijenga. Kitu chochote ambacho hakikuui kinakukomaza basi sio kitu cha kuregret. Ni kitu ambacho niliki-experience na niliweza kuona vitu vingi sana. Kwa hiyo nadhani imeweza kutanua hata vision yangu na mahusiano yangu sasa hivi yamekuwa strong zaidi kwa sababu kuna vitu ambavyo ninaweza kuviepuka mapema kwa sababu tayari nilisha experience. Yeah.
So kitu gani kilitokea kati yenu?
Nadhani ujana pia ulichangia. Ujana, wazazi. Unajua ile ndoa ambayo ilifungwa kisela haikuwa na mzazi hata upande mmoja. So mama yangu kulikuwa problem, upande kule pia ilikuwa problem. Mwisho wa siku tukaona tu kila mtu aendelee kuishi maisha yake tu. Yeah.
Unadhani ulikosea sehemu pengine wewe mpaka ukafanya ifikie huko? Kwa sababu swala la wazazi, kama wawili wakipendana, sidhani kama wazazi wanaweza wakawa hivyo.
Yeah.
Ndo ambavyo mimi naona mambo yangu. Naona kwamba sio kwa ubaya, nampenda mama yangu, namheshimu sana, lakini kuna maamuzi ambayo yanabidi yawe ni ya kwangu kwa sababu yeye ameshaishi maisha yake.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Alikutana na babangu akanizaa mimi, alistarehe, akafanya vitu vyake, na sasa hivi ni wakati wangu.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
As long as simvunjii heshima yake, namuelezea kitu ambacho nataka kukifanya na kiko katika misingi, basi mambo yanaenda.
Yeah. Yeah. Kitu ambacho kwanza kilitokea ni utofauti wa kiimani. Yeye alikuwa ni Mkristo, mimi ni Muislamu, lakini alinifuata mimi. Kwa nadhani yes.
Alislim? Wacha.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
Uhakika kabisa. Wewe mwenyewe ndio ulimtia maji?
Yeah, na tukawa kabisa na hata ndoa ambayo ilifungwa ilikuwa ya Kiislamu.
Alikuwa anaitwa nani?
Sheila.
Sheila.
Yeah.
Wewe ndio ulimchagulia?
So, yeah. Kwa hiyo ambavyo ilikuwa hiyo nadhani iliweza kujenga chuki pia upande wake sana. Mwisho wa siku nikawa namuonea huruma, nikaona
Chuki kivipi sijakuelewa?
upande wake, yes, kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo akaja kwenye Uislamu.
Kwa familia yake.
Yeah.
So saizi bado Muislamu ama you don't know?
Sijajua.
Mnaongea?
Hapana.
Okay.
Yaani hatujawahi kukutana.
Wacha.
Yeah, uso kwa macho hatujawahi kukutana.
Toka mlivyoachana.
Yeah.
Talaka ilikuwaje?
Talaka ilitoka tu.
Ulimtumia kwa email au?
Ilitoka. Ilitoka tu. Na tunashukuru Mungu lilipita salama. Yaani alikuweza kujenga zile machuki chuki kama zile unavyoona watu wakishaachana ama drama ama nini. Kidogo tunashukuru Mungu ilipita.
Okay.
Yeah.
Tumalizie history kwa hili swala.
Yeah.
Unadhani watu kwa kiasi fulani walichangia nyinyi kutokuwa pamoja ukiachana na wazazi? Jamii kwamba kuna neno huku, kuna neno huku, kuna neno kule, kuna neno kule.
Yeah, hivyo vitu pia vilikuwepo kwa sababu vitu vikishakuwa kwenye macho ya watu wengi vinakuwa vina husda. Kwa hiyo husda zilikuwepo. Vitu vilikuwepo kwa sababu sometimes unaweza ukaletewa habari mpaka mwenyewe ukawa unatetemeka mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo nadhani haikubarikiwa tu ile. Yeah.
Ni kweli kwamba alikuwa anakucheat?
Swala la yeye kucheat.
Ushawahi kumkuta? Pengine unaambiwa habari kwa sababu habari na uhakika ulikuwa unazipata.
Habari unaletewa, lakini kumfuma hivi hapana.
Ye, ushawahi kumkuta? Message?
A message sometimes unakuta, lakini japo mimi sina tabia ya kuwa kwenye mahusiano na kushika simu ya mtu. Sijawahi Yeah.
Ilikufunza hiyo, si ndio? Kwa hiyo saizi haushiki tena.
Si.
Jessica, karibu. Chakula kutoka Samaki Samaki.
Bana.